Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wajue wanachama 105 walioshinda kura za maoni CCM katika mchakato uliofanyika Julai 20 na 21. Sasa wanasubiri vikao vya CCM vya kuwachuja na kuwapitisha kuwania ubunge, na hii ni katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatano Oktoba 28 mwaka 2020. Mbali na hao, wenzao 60 wameanguka katika kura za maoni. Idadi hiyo pia inajumuisha mawaziri wawili akiwemo Dr. Harrison Mwakyembe aliyeshindwa jimbo la Kyela na Angella Kairuki, mbunge wa viti maalum aliyejitosa jimboni Same Magharibi. Majina hayo yamejumuisha majimbo ya Unguja, Uzini, Shauri Moyo, Chwaka, Makunduchi, Dimani, Donge, Mtoni, Mahonda, Paje pamoja na Mfenesini, ambako wabunge wake wameangushwa katika kura za maoni. Jijini Dar es Salaam walioangushwa ni pamoja na Maulidi Mtulia kutoka Kinondoni, Abdalla Mtolea kutoka Temeke, huku majimbo mengine yakipata sura ambazo ni Jerry Silaa kutoka Ukonga ambaye mwaka 2015 alishindwa na Mwita Waitara kutoka Chadema ambaye alirejea CCM na ameshinda Tarime vijijini. Kinondoni aliyeongoza kura za maoni ni Abbas Tarimba. Jingine ni Kibamba lililompata Isa Mtemvu, huku Ubungo ikimpata Profesa Kitila Mkumbo na Kawe ikimpata Furaha Jacob aliyeshinda kura za maoni na Abdalla Chaurembo kutoka Mbagala. Majimbo ya Segerea, Ilala, Mbagala na Kigamboni yameendelea kushikiliwa na wanachama wanaotetea viti vyao ambao ni Musa Sanzungu kutoka Ilala, Bona Kamoli kutoka Segerea na Dr. Faustin Ndugulile kutoka Kigamboni. Mkoani Dodoma, aliyekuwa mbunge wa Bahi Omar Badwel naye alijikuta akibwagwa kwa kupata kura 32 huku mshindi Kenneth Nolo akipata kura 259. Mbunge mwingine aliyeanguka katika kura hizo ni Juma Nkamia wa Chemba baada ya kupata kura 162 dhidi ya 327 za Mohamed Moni aliyeshinda. Lakini mkoani Morogoro, aliyekuwa mbunge wa Ulanga Goodluck Mlinga ameangushwa baada ya kupata kura 123 dhidi ya Salim Hashim aliyepata kura 219, kama ilivyokuwa kwa aliyekuwa naibu waziri wa kilimo na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Bwana Omar Mgumba aliyeangushwa na Babu Tale aliyekusanya kura 318 dhidi ya kura 242. Mkoani Mtwara, Cecil Mwambe aliyekuwa mbunge wa Ndanda na baadaye kurudi CCM alipata kura 33 na hivyo kuangushwa na Oscar Ngitu aliyevuna kura 250, huku Katani Ahmed Katani akianguka Tandahimba. Wengine walioangushwa katika mkoa huo ni Jarome Bwanausi wa jimbo la Lulindi, Dr. Rashid Chuachua wa Masasi pamoja na Dua Nkurua wa jimbo la Nanyumbu. Mkoani Lindi, aliyekuwa mbunge wa Liwale Zuberi Kuchauka aliachwa mbali na Faith Mtambo baada ya kupata kura 71 dhidi ya kura 363. Lakini aliyepita hatua hiyo muhimu ndani ya mchakato wa CCM ni Hassan Masala kutoka Nachingwea aliyepata kura 435. Katika mikoa ya Arusha na Manyara, makada 6 waliomaliza muda wao wameangushwa. Mkoani Arusha aliyoanguka ni Willy Kwambalo kutoka Karatu na Julius Kalanga kutoka Monduli. Wakati mkoani Manyara, mbunge wa muda mrefu wa Hanang Dr. Mary Nagu ameangushwa na George Bajuta kwa tofauti ya kura 50 baada ya kuambulia kura 202. Naye Jituson Singh kutoka Babati vijijini anasubiri neema ya halmashauri kuu baada ya kupata kura 68 dhidi ya kura 502 za Daniel Silo na Pauline Gekul kutoka Babati mjini akiangushwa na Esther Mahawe, wakati James Ole Milia kutoka Simanjiro akiangushwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka. Kwa upande mwingine, jimbo la Arusha mjini litamtegemea aliyekuwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo iwapo atavuka mchakato baada ya kuibuka kidedea, huku makada wengine wakiibuka na ushindi katika majimbo yao. Mkoani Kilimanjaro, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe kutoka Mwanga ameangushwa na Anania Tadayo baada ya kupata kura 130 dhidi ya kura 176. Mkoani Ruvuma, Ramo Makani kutoka Tunduru Kaskazini alipata kura 99 na hivyo kuangushwa na Sikudhani Chikambo kwa kura 436. Wakati mkoani Tanga alianguka ni Mboni Mhita kutoka Handeni mjini aliyeshindwa na Ruben Kwagirwa. Ummy Mwalimu ambaye awali alikuwa mbunge wa viti maalum ameshinda kura za maoni Tanga mjini na makada wengine mkoani Tanga wamevuka hatua hiyo kwa ushindi. Wakati majimbo 17 ya Mbeya wagombea wawili wameangushwa ambao ni pamoja na Dr. Mwakyembe na Victor Mwambalaswa kutoka Lupa. Harun Pri Muhammad kutoka Mbarali akistaafu na nafasi yake kuchukuliwa na Ibrahim Mwakabwanga aliyepata kura 226. Mkoani Songwe walioangushwa ni Janet Mbene kutoka Ileje na David Silinde ambaye alimaliza kipindi chake akiwa mbunge wa Momba kwa tiketi ya Chadema. Mkoani Katavi, Richard Mbogo kutoka Nsimbo atasubiri neema kurudi bungeni baada ya kuangushwa na Anna Lupembe, huku makada wengine Sebastian Kapufi kutoka Mpanda mjini, Pudesiana Kikwembe kutoka Kavu, Isaac Kamwelwe kutoka Katavi na Moshi Suleiman Kakoso kutoka Mpanda vijijini wakiibuka na ushindi. Mkoani Singida makada watatu wameanguka. Justin Monko kutoka Singida Kaskazini aliangushwa na Haidari Gulamali, wakati Daniel Mtuka kutoka Manyoni Mashariki akiangushwa na Dr. Pius Chaya na Alan Kiula kutoka Mkalama akipigwa chini na Francis Mtinga. Waliokuwa wabunge wa majimbo ya Iramba Magharibi, Mwigulu Nchemba, Manyoni Magharibi, Yahaya Masare na Singida mjini na Singida Mashariki, Miraji Mtaturu wameshinda kura za maoni. Mkoani Njombe ni Deo Sanga kutoka Makambako ambaye aliyeshinda kura za maoni. Katika jimbo la Njombe mjini, Deo Mwanyika alishinda kwa kura 136 huku Edwin Swale akishinda Lupembe, na katika jimbo la Wanging'ombe Enoki Kiswaga amemwangusha Gerson Lwenge aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo. Aliyekuwa mbunge wa Ludewa Deo Ngalawa naye amejikuta akibwagwa na Joseph Kamonga, wakati Profesa Norman Sigala kutoka Makete akiangushwa na Festo Sanga. Upande wa kanda ya Ziwa, mchakato huo pia ulishuhudia baadhi ya waliokuwa wabunge wa majimbo ya mikoa ya kanda ya Ziwa wakiangukia pua, akiwemo waziri wa zamani wa mambo ya ndani Charles Kitwanga kutoka Misungwi. Mkoani Geita walioshindwa ni William Ngeleja kutoka Sengerema aliyeangushwa na Hamisi Tabasam, Lolensia Bukwimba kutoka Busanda aliyeangushwa na Masunga Kurwa Biteko, na Agostino Masele kutoka Mboge Geita ameangushwa na Nicodemus Maganga. Mkoani Mara, Marwa Ryoba kutoka Serengeti ameangushwa na Dr. Steven Kebwe, wakati mkoani Shinyanga ni Ezekiel Maige Msalala kutoka Msalala aliangushwa na Idi Kasim aliyezoa kura 327 za mkoani Kigoma. Albert Obama kutoka Manyovu ameangushwa na waziri wa fedha na mpango Dr. Philip Mpango. Naye Daniel Nsazugwako kutoka Kasulu mjini aliangushwa na waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, huku Christopher Chiza akiangushwa Buyungu. Mkoani Kagera walioshindwa ni Alex Gashaza kutoka Ngara, Mkasa Oscar kutoka Biharamulo na Dr. Deodorus Kamala kutoka Nkenge. Na mkoani Tabora aliyeshindwa ni Peter Kafumu kutoka Igunga. Sura mpya zinazotarajiwa. Matokeo ya kura za maoni ndani ya CCM pia yameibua sura mpya ambazo ni Hamisi Tabasam kutoka Sengerema, Jumanne Sagini kutoka Butiama, Kulwa Biteko kutoka Busanda na Dr. Steven Kebwe ambaye licha ya kuwahi kuwa mbunge na kushindwa katika uchaguzi wa 2015 ameibuka tena. Mbali na wabunge hao walioanguka na ambao sasa matumaini yao ni kupinduliwa kwa matokeo kwa halmashauri kuu ya taifa CCM itaona inafaa. Wanachama 104 waliokuwa wabunge wanaendelea katika hatua za mwisho ambazo zitahusisha uchujaji kwa kuzingatia sifa, mwenendo na mapendekezo ya kamati za wilaya, mkoa na sekretariat ya kamati kuu na kamati kuu ya CCM. Miongoni mwa walioanguka ni wale waliopata ubunge kwa tiketi ya vyama vya upinzani na baadaye kurejea CCM ambako walipewa fursa ya kugombea na kurudi bungeni, wakiandika historia ya kuwa wabunge wa jimbo moja kwa tiketi ya vyama viwili ndani ya kipindi kimoja.
Subscribe Mwananchi Digital.